Akili yake inang'ara mwili wake. Masikini jicho moja halioni. Oh, ya duara inang'ara inang'ara.
Elimu ni taa ya maisha, ni mwanga unaoongoza hatua za mwanadamu kuelekea maendeleo na mafanikio, lakini pia ni msingi imara unaomjenga mtu kuwa bora zaidi kwa kila maarifa anayoyapata. Kwa kweli kuna mabadiliko makubwa katika suala la elimu kwa miaka ya hivi karibuni, ambapo siku za nyuma suala la elimu lilionekana ni changamoto kubwa kwa wakazi wa maeneo mengi kama Kojani, Pemba.
Nilikuwa nikisoma kwa shida kwa sababu asubuhi wanaingia wanafunzi hawa na asubuhi na jioni mchana wanaingia wanafunzi wengine.
Skuli ya Kojani imejengwa kwa ubora wa hali ya juu, tena yenye haiba nzuri ya kuvutia na ina mazingira mazuri ya kujifunzia. Hii inaonyesha ni ushahidi kwamba kila jitihada inaleta mabadiliko chanya.
Kwanza najisikia vizuri kwa sababu ni shule ambayo ina mazingira mazuri, ni shule ambayo imejitosheleza, yani ni ya kisasa.
Rais Dr. Mwinyi ameweka juhudi na kuwa na nia thabiti ya kuhakikisha wanafunzi wa Kojani wanafikia malengo yao na kuunda maisha mazuri.
Nilikuwa nikiliona ile jengo na hii sare zangu ambazo mmevaa, basi nilikuwa najisikia furaha ya sasa aliyekuwa pale.
Amejua shida za Wanakojani mpaka amejengea shule hii nzuri ya kisasa. Kwa hiyo mimi ningependa tu kumwahidi Dr. Mwinyi kuwa lazima nitimize ndoto zangu.
Elimu ni msingi wa maisha, hivyo tuendelee kuheshimu na kuthamini elimu, kwani ni njia ya kufikia ndoto zetu na kujenga mustakabali bora.
Kwanza kabisa Dr. Mwinyi, mimi nipende kukwambia kwamba asante sana, kweli wewe umeweza, umeelewa shida zetu, na tunakuahidi wanafunzi ambao tupo hapa sasa hivi tutasoma, tutapambana na tutatimiza ndoto zetu.
Na tunakuhakikishia tutatoa mitihani na tutapasi kwa bidii.
Na ndoto ya kuwa mhasibu. Kwa skuli hii ndoto yangu imekaribia.
Mheshimiwa Rais anakuambia tena, Kojani imepenjerekewa na Kojani itakuilinda kuanzia leo hapa duniani mpaka kesho akhera, kwa itakuwa pamoja na wewe. Kojani sasa inakwambia wale wazee wanakwambia sasa njoo uonane na wazee mupange mambo yenu. Kuanzia usiku inakuita, mchana inakukaribisha.
Dokta Mwinyi oye!